Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025, tunapaswa kushirikiana katika kuzuia na kupambana na rushwa. Ndugu wanahabari, tunapaswa kubadilika kutoka katika kuiona rushwa kama jambo la kawaida na tuanze kuiona rushwa kama janga lililotuvamia na lipo tayari ndani ya jamii yetu, ikiwa na madhara ya kutuletea umaskini katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, kuzuia rushwa wakati wa uchaguzi ni jukumu letu sote na ni wakati wetu kufanya hivyo kwa kutimiza wajibu wetu na kuelimisha umma. Tuna imani kubwa na wanahabari na tunafahamu weledi wenu katika kuelimisha umma. Hivyo tunatarajia baada ya kikao kazi cha leo, kila mshiriki aliyepo hapa ataenda kutekeleza mkakati tutakaokubaliana ili tuweze kuzuia na kupambana na rushwa wakati wa uchaguzi katika mkoa wetu.
Kipindi hiki cha uchaguzi, yani mna wakati mgumu au sijui niseme vipi, lakini ongezeni juhudi, ongezeni vyanzo vyenu vya kupata taarifa. Kama kuna uwezekano, tengenezeni hofu kwa wale wapokea rushwa, sio watu wa rushwa, wapokea rushwa. Ikitokea umemkamata mtu na ushahidi huu hapa, chukua yule aliyetoa, aliyepokea. Wakishafikishwa mahakamani, taarifa sisi tukarusha kwamba watu fulani wamekamata kwa kupokea shilingi 1000, 2000. Siku nyingine kiongozi akija akimpa buku yake asema usiniponze na buku yako na familia inanitegemea. Yaani at least wekeni mikakati mizuri ambayo hata kama unamkamata mtu, unamkamata na ushahidi wa kutosheleza. Anapelekwa mahakamani, hata yule kama ni hakimu anaamua kupokea rushwa, hachomoki. Yaani anaona kabisa hata kama nikichukua hela yako huyu mtu ana ushahidi umejitosheleza, hachomoki. Watu wakishapata hofu, fulani amepelekwa nani mahakamani kwa sababu ya shilingi 5000, kwa sababu ya shilingi 10,000. Siku aje kuniletea mimi shilingi 5000 yake sipokei.
Anakupa vyakula, si ndio? Hata litapikwa pilau, si ndio? Atagawa labda vinywaji, soda, maji, pombe, si ndio? Atatoa tisheti, kanga. Lakini kumbuka huyu mtu anaomba dhamana miaka 5. Sasa thaminisha hicho anachokupa, kwa maana ile thamani ya kura yako, utu wako na kitu anachokupa ama kukununua ama kichocheo cha wewe kufanya umpigie kura. Unaona uwiano unakuwa ni mdogo sana. Kama ni bia umepata bia moja, bia mbili, si ndio? Kama ni soda, watu hawanywagi soda tano. Atakunywa soda moja, si ndio? Kama atatoa fedha akikuwekea bahasha kwenye bahasha yako akakuwekea shilingi 5,000, 2,000, 10,000, si ndio? Sasa hem chukua hiyo 2,000, hem chukua hiyo 5,000, hiyo 10,000 unayosema, igawe kwa siku 365 kwa mwaka, igawe mara 5, izidishe tena kwa miaka 5, utaona amekupa shilingi ngapi? Ni hela ndogo sana, si ndio? Kwa hiyo sisi wito wetu ni kwamba tuondokane na huo utamaduni wa kuwachagua watu kwa vitu wanavyotupa. Na kiongozi wa kweli hawezi kutafuta uongozi kwa kutumia nini? Fedha.
Pamoja na kuwa nchi ya Vatican ni mji mtakatifu, lakini pale kuna mahabusu, kwa sababu na pale watukutu wapo.
Wapo.
Kwa hiyo tukubali tusikubali, pia kuna baadhi ya watu ambao ni wachache ambao bado wanaamini bila rushwa wao hawataishi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwapatia elimu. Na vile vile kwa waandishi wa habari, tusitumie nafasi yetu hiki kipindi cha uchaguzi kutumika vibaya kwa kuwalemba baadhi ya wagombea kwenye sifa ambazo hawastahili.
Hawana.
Hii pia itakuwa ni sehemu sisi kama waandishi wa habari tutakuwa tunachangia nini? Tunachangia rushwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.